Alfajiri ya leo, taarifa ambayo ilikuwa ni ya majonzi kwa kila Mtanzania mara baada ya taarifa kwa vyombo vya habari na ripoti ambayo imetoka katika kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, ilikuwa inatoa taarifa ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, mbunge, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitalini akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo, mwanadiplomasia mahiri anayewakilisha na kupigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi zaidi. Miongoni mwa nukuu ya Mheshimiwa Rais alisema kwamba pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililompatia ama nililomtuma. Amesema hayo Mheshimiwa Rais Magufuli, na ameweza kumwombea dua Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amen.